Ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaeleze Watanzania wenzangu waelewe katika serikali. Kwa hiyo tukawaambia hivyo, mwisho tukawaeleza hivyo, wakawa wanatambua hivyo, wanaelewa hivyo katika serikali yao. Mwaka 61 ndiyo nchi yetu wakati inaitwa Tanganyika tuliweza kupata uhuru na tukamtandika Amini, ili Watanzania wanatambua hivyo, wanatambua hivyo, wanaelewa hivyo katika serikali yao.
Yenyewe alikuwa anaongea hivyo.
Sasa tukawaambia hivyo, nchi yetu sisi sote ni wamoja, hatuwezi kuulizana makabila, hatuwezi kuulizana jambo la dini. Unauliza jambo la dini, unataka kufanya matambiko. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimefurahi kumwona kijana wangu rais wa shirikisho la muziki wa Injili, kama sijakosea, Ado Novemba, nimeambiwa alikuwepo hapa, sijui yuko wapi. Safari moja niliwahi kumtandika viboko wakati huo, yule pale nimemwona pale. Lakini nimefurahi kuwaona baadhi ya watu wengine. Nimefurahi kumwona Mzee Almasi, ni kati ya wazee ambao wanafanya kazi nzuri sana. Tunataka Watanzania wajue na dunia ijue hivyo katika serikali yetu ya Tanzania, watambue hivyo katika serikali. Kwa hiyo tukawaambia hivyo, tukawaambia hivyo na tukawaeleza hivyo, tukawaeleza hivyo.
Alikuwa amaliza alile.
Hiyo ilikuwa naingia kwa kusalimia sana. Asante sana. Jamani, mambo vipi?
Poa.
Kwema. Asante. Kwanza kabla ya yote, lakini je, zile zingine ziko vizuri eh? Sawa jamani, kama alivyosema Tina, mimi naitwa Oscar Nyerere, msanii wa kitaifa. Nikisema msanii wa kitaifa kama alivyosema, nipo kwenye hiyo orodha ya wasanii wa kitaifa na nimekuja kumsapoti Tina, wakuja tunakuja, na kwa niaba pia mimi naomba niwashukuru sana kwa kuja kumsapoti dada Tina. Lakini nilipofika hapa Tina akaniambia, kaka Oscar, kabla ya kufanya zile topiki zako zingine, natamani sana watu wasikie sauti za viongozi. Sasa tutakwenda kusikiza taarifa ya habari. Kwa kuanza tunakwenda kusikiza taarifa ya habari kutoka ITV. Twende kazi DJ. Asante sana. Na hii ni taarifa ya habari inayokutangazia kutoka ITV. Msomaji wako ni Benjamin Mzinga. Tunaanza na habari kamili.
Wawa.
Mamia ya watu walikusanyika katika Wakuja Tunakuja ambaye iliyofanyika Mlimani City Cinemas, ambaye ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Ruwali Masako ametuandalia taarifa ifuatayo. Wakati haya yakiendelea katika hafla hiyo fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wake, aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda alikuwa ni mmoja mwalikwa katika hafla hiyo. Spika mstaafu Anna Makinda alikuwa na haya, tumsikie. Jamani waheshimiwa wabunge, tunaanza kipindi cha Mheshimiwa Tundu Lissu, naomba ukae chini tafadhali. Kwa sababu kama Mheshimiwa Tundu Lissu utasema hili, Mnyika utasema hili, wakati mwingine sio utaratibu. Lengo la kuja hapa, tumekuja kusapoti Wakuja Tunakuja uthubutu. Sasa kama mtoto wa kike amethubutu, sio kila mbunge hachangie, kila mbunge hawe na hoja. Huu sio utaratibu. Wakati mwingine tuheshimu kanuni, hata kama kuna kambi ya upinzani na lakini wana haki ya kuzungumza.
Kwa hiyo tutaanza na mchangiaji wa kwanza, Mheshimiwa Halima James Mdee, endelea.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ibara namba 569 ukifungua ambayo inasema wakuja tunakuja usiku wa usubutu. Kwa kweli mwanamke, tumezoea kusema kwamba mwanamke anaweza akiwezeshwa, lakini Mheshimiwa Spika, mimi nakataa hiyo kauli. Mwanamke anaweza hata asipowezeshwa, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nimeona hoja hiyo ya msingi.
Mheshimiwa Halima Mdee, naomba jaziba ipunguze. Kama utaamua uende kwenye hoja, nenda kwenye hoja.
Ndio maana nikasema Mheshimiwa Spika, hili jambo nalizungumza, kwa bahati nzuri hata rais wa shirikisho la muziki yupo hapa. Kwa hiyo na viongozi wengine lazima tuzingatie kanuni na utaratibu ambao uko hapa na baadhi ya viongozi wengine ambao wako hapa. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa John Samuel Malecela, endelea. Kwa matatizo kama haya ya kunichagua bungeni, Mheshimiwa Spika, mimi ninaona ni swala soft sana kulirekebisha, kwa maana wakuja tunakuja na uthubutu huu wanafanya kitu kizuri sana, na mimi ni mgogo na chigogo chikusema chikumromba Mrungu. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Asante Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu, kwa ufupi sana. Lakini pengine mimi niseme, Mheshimiwa Spika, huyu akifanya fujo ameambiwa asifanye hiki, akaamua na yeye kukaidi, atapigwa. Kwa hiyo nimeona hii ni hoja nzuri na imekuwa ni hoja ya msingi na hoja tamu kweli kweli. Baada ya kutamka hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Nimeona hiyo hoja, Mheshimiwa Dr. Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango alikuwa anaomba wasalimu kidogo, ana salamu kutoka kwa mama. Tumsikie.
Awasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaeleze Watanzania, sisi sote ni wamoja. Kama tunapoamua kufanya jambo au mwenzetu akatokea kufanya jambo, ni lazima tumuunge mkono. Limekuwa ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo Tina, mimi nakupongeza sana kwa uthubutu ulioweza kufanya katika nchi hii ya Tanzania. Sisi kama Watanzania tuna wajibu wa kuwa kitu kimoja. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Naomba nimkaribishe Dr. Mrisho Jakaya Kikwete kwa ufupi, alikuwa na ya kusalimu. Karibu.
Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Kikwete.
Waheshimiwa viongozi wenzangu wa serikali, mambo awali ya yote, kwanza mimi naomba niwapongeze sana. Waje kuna baadhi hapa kazi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo nilipopata taarifa hii kwamba bwana mzee tunakuhitaji, lakini nikasema tena huko kuna nini tena? Akasema mzee wewe njoo, lakini nikasema nije kwa lengo la kuwapongeza. Jambo mliolifanya sio dogo. Leo ni siku ya Jumatano na kesho ni siku ya kazi, lakini mkasema hapana, lazima tuende tukamuunge mkono. Kwa hiyo tunaposema uzalendo, huo ndio uzalendo. Baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi. Naomba nimkaribishe mkuu wa majeshi mstaafu Mheshimiwa Venance Salvatore Mabeyo, alikuwa na machache. Karibu sana mkuu wa majeshi mstaafu.
Mimi nimestaafu jeshi kwa muda wa miaka 10, nimetumikia ndani ya jeshi, lakini nilipopata taarifa kwamba Tina anaandaa usiku wa usubutu, nikasema takwenda kumsapoti. Lakini pamoja na hayo, nilipopata maelekezo hayo, nikasema nije katika kusapoti jambo hili. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Naomba tukaisikie sauti ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa ufupi alikuwa na haya.
Lakini mimi niliona katika haya ni lazima niseme ukweli. Nataka nikueleze hadi Novemba, wewe ni rais,
Wa shirikisho la muziki ni mtu mkubwa mno. Haiwezekani rais unatajwa mara sita mara saba unashindwa hata kuinuka kuja hapa, yaani hata usipokuja. Nilitaka nimpe maelekezo waziri sasa hivi ya kutumbua. Haiwezekani mtu unatajwa mara sita mara saba. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, nimemwona hata mzee Alimasi pale. Kwa hiyo niliona nieleze hili, lakini kwa kumalizia, hivi viongozi wangekuwa wanaimba kwa dakika 2 wangekuwa wanaimbaje? Naomba hiyo lau nafasi kwa ufupi. Hivi viongozi wangekuwa wanaimba hivi lau nafasi, wangeimbaje? Mengi yanaimba sasa, tumsikie.
Mengi.
Napenda nipate leo nafasi nipate kusema nawe kidogo ajaki rohoni naumia, hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuite, huenda punde roho yangu ikadunda, ikaja siku ikaja nipoza moyo. Jaki, chukua TV asika niachie. Sasa naomba nimkaribishe Lowassa. Lowassa anaimbaje? Napenda nipate lau nafasi. Thank you jamani, nashukuru sana.